Kuficha moyoni mwako, huyu mtu ni kweli unamdai kiasi cha fedha Harmonize. Ile deni bado yule mtu utakuwa nalo moyoni au ushamsamehe? Kwa sababu pia sometimes binadamu unakaa unasema bwana namwachia Allah. Wewe bado unamdai yule mtu au umemsamehe?
Si msamehe na simsogelee sababu kila mtu apambane na hali yake. Sisi sasa mambo ya Wasafi, tuko na Wasafi. Sasa hivi kuna ngoma mpya ya Mbosso imepotea, kuna ngoma mpya ya Zuchu. Haluluwe haluluwe. Unajua na muziki bado kujua. Zuchu mwepesi. Zuchu anaandika. Zuchu ana sauti. Zuchu ni familia ya muziki. Zuchu ana Zuchu ana wasaa.
Lakini kijana ushamsamehe.
Zuchu ana hela.
Kijana ushamsamehe deni.
No doubt. Kuongelea vitu vya kijinga, siwezi kuongelea vya kijinga kama hivyo.
Rayvanny bwana alikuwa ni mwanafamilia wa WCB, naye ameendelea na maisha yake, lakini moja kati ya mtu nadhani ambaye bado anaishi vizuri na familia ya WCB. Kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vimeendelea pia kwenye safari yake ya muziki na maisha yake pia. Tunaona msanii kama Jux ametoa comment yake kwamba sio kitu kizuri ambacho kinaendelea kwa Rayvanny, hususan jinsi ambavyo yeye anabibishana na wale wanawake zake. Issa ni mtoto wa mjini, ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi pia kwenye maisha haya ya mahusiano na nini. Rayvanny akiwa kama mdogo wako kwenye hiki ambacho kinaendelea, ambacho pia nadhani utakuwa pia umekiona na unafahamu jinsi ambavyo kinaenda, comment yako ni ipi?
Mwanangu wa kwanza ana miaka 16, 17. Na mwanangu wa kike. Ni wasihi sana vijana kwamba utaongea sana, kimwisho siku utakuwa na mtoto akiwa wa kiume au wa kike. Akiwa wa kike anaweza akawa kahawa, akiwa wa kiume anaweza akawa punga. Kwa hiyo ukiwa unaongea usimalize maneno, usimeshe mtu yote kwa ubaya kama ni mzazi, usimeshe mtoto kwa ubaya kama una kizazi au kama unataka kuoa au hujakuwa na mpenzi. Hii huwa inawarudia watu wengi sana. Nipe pole sana Kajala sana, na nipe pole sana Majani. Wanawake huwa wanapambana sana kwa watoto wao, ile mazingira huwa yanawabana. Wanaume huwa wanaomba watoto wao wawalee, lakini mama ili awe na furaha au apate ganji za kutoka kwa mtoto ama aangalie mtoto. Kwa hiyo niwasihi sana akina baba wasikubali kuruhusu kususa, waweze kuangalia watoto wao ipasavyo, waangalie sana watoto wao. Kumsusa mtoto umkomoe mama, kumsusa mtoto unamkomoa mtoto wako.
Point yako ni kwamba sasa P-Funk pia alimsusa Paula
Pointi yangu, huwezi jua maneno gani ulipishana kati ya P-Funk Majani na Kajala.
Makajani.
Ni swala la ulezi. Ulezi ni kitu muhimu sana. Ila kwa nini Paula yuko hivyo? Kwa sababu baba alikuwa huko, mama alikuwa huko. Kwa sisi kama wazazi kwa tunaombea dua waanze kwenye safari yao walioanza, waanze kwenda vizuri. Lakini ni mbaya zaidi kuhukumu na kudoubt malezi ya mtoto wote yaliyoharibika, yoyote yaliyoharibika, kwa sababu tumekuwa na jamii mbaya ya upande wa mashoga wengi sana, ni wengi sana. Kwa mlinzi na mzazi ambaye anaweza kuwa makini na kufanya hicho kitendo cha ushoga au kahaba ni wewe mzazi mwenyewe, ndio unahakikisha kila kitu kinakuwa perfect. Je, tunakomeshaje hichi kitu? Hapa tunakomesha mabasha. Unajua tu na mashoga tu. Kuna mabasha. Na mabasha wengi ni kwa ajili ili swala limekaa kama kimilamila na kidawadao. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza akatembea na mwanaume mwenzake. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu akamvua nguo mtoto mdogo. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu akatembea na libaba fulani ambalo lishovu. Hakuna. Haya ni mambo ya ushirikina na kuogopewa. Hakuna mganga atakayekupa hela, sababu mwenyewe mganga hana hela. Hakuna mganga atakayekupa hela, sababu mwenyewe mganga hana hela. Kwa tuweni makini, mkienda kwa waganga mshikiombewa. Maisha uliokuwa nayo ndio maisha yako, usihuzunike kama vidole. Hichi Hatuwezi kuwa hichi. Mbona simple tu. Kwa sasa mimi kama ni president, Rais Mama Samia ndio mimi president. Kila punga sawa, au kila bashi sawa, yuko nampoteza.
Pigwa risasi.
Kimya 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 tu. Kama vile kama issue ya Panyarodi. Hatutangazi. Hatutangazi. Hapa tunadili na mabasha na mashoga.
Sure.
Yaani ameshika huyu hapa atakuwa sehemu mwenzake nani? Tunapoteza. Ili mifumo yao waongereze tuiue. Kwa sababu lengo na mazumuni hawa Afrika sasa wana akili nyingi sana. Wanakuja kwa kasi. Kutuhojihoji na nini, wanataka kuja kupaka kuja kwenye dunia yetu. Kwa sawa tunawaoa. Halafu hawa wanawake wao na P2, hizi P2 za kuzuia mimba. Baada ya miaka 50 au 60 watakuwa hawana hamu ya mapenzi. Alafu hawa wanaume wanakuwa wanawashwashwa. Wakiwashwa watakuwa wamelegea. Wakilegea hawezi kuwa wabishi. Kwa tutaingia kwenye nchi yetu tutachukua magesi, mamali. Ndio nia yao. Kwa kama una mtu wako no nobody sawa, no dada wa kazi nini, angalia mwenyewe. Mimi naamka saa 10, siamki bure. Naangalia wanangu mwenyewe. Sina hela, ninacho, napambana na watoto wangu. Ni wa kike ni wa kiume, napambana na watoto wangu. Wewe ambaye umelala unasubiri mwalimu akupe ripoti. Lala. Lala. Swala la kuna mtu kuharibika ni mistake. Lakini kuna swala ambalo unajikia mwenyewe. Kwa lazima makini uangalie. Kwa ndugu yangu bana, pole sana wazazi wetu ambao wamepata majanga. Hili swala la wasanii wachukua ndio majani. Alafu huyu sijui Rayvanny, huyu sijui Harmonize, huyu sijui nani, Marioo.
Marioo.
Hawa watu wadogo sana kwa majani. Watoto wadogo sana. Chama cha redio, watoto wadogo. Yaani majani kwa chochote. Kwa chochote. Hivi unajua mzazi hawa anaumia. Light ungekuwa mna watoto. Light ungekuwa na mtoto. Huwezi mtoto mwenzio ukaongea vibaya, ukaongea shit. Ita.
Ita.
Ah, unaumia sana. Na ndio maana mimi nawashangaa vijana.
Unaumia.
Ukuta mtu anachukua yuko na msichana anamrekodi, alafu anapost. Shehe, kila muosha uoshwa.
Osho.
Siku wewe ukiwa unataka kujua wewe utajuta. Afanye maisha. Wewe kweli watu na kwa siku utarekodiwa. Na ile heshima yako iwepo. Kwa mkweli perfect. Issa Azam ni mtu fulani wa ni mcheshi, anaheshimu watu, hatukani mtu. Kwa sifa yangu ukinichukia mimi sijui. Lakini sifa kubwa ya niwaambie wasanii, sifa kubwa ya kuacha uzinzi na malaya, lazima kila unayemuona ufanye mama yako mzazi, dada yako, ndugu wako kuzaliwa, kila unayemuona ndugu yako, hauwezi kuwa na hisia na mbaya. Ukipenda mmoja inatosha. Acha kuhangaika. Tafuta hela. Tafuta hela.
Hapa Issa, hivi unachokiongea wanaweza wakadondosha comment wakasema mbona huyo msanii wako.